Nibadilishe, ninaweza kutafuta, kuna vingine huwezi kuvipata.
Amina.
Kuna vingine huwezi, fedha utatafuta utapata. Amen. Mablanketi utanunua utayapata. Amen. Lakini kwenye mablanketi mle hawezi kupatikana mwanaume kwenye blanketi ukasema wewe blanketi geuka wewe mwanaume. Huwezi. Tutaanza tena kukuona huku nje huku mara kitu unatoa kama panya. Unakitoa tena kitu utafikiri nyoka. Tulia humo ndani, sio umesema mwanaume wa kazi gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi nawaambia vijana, mkifika sehemu ya kupatafuta mabinti ili muwaoe au mtafute wanaume wa kuoa, amsikiaki wala amuelewaki. Yaani nyinyi mmewasha taa. Taa ile taa inalia piu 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 ya ambulance. Mmewasha taa ya ambulance. Hata mtumishi nikisema mwanangu hapo nenda ni pabaya. Mtumishi ana wivu. Na kuonea wivu gani mimi? Mimi na pisikali pale mbele ya maana na kuonea wivu gani mimi? Amen. Bwana pewe sifa. Utamwona malkia wangu mbele pale. Na kushauri wewe upite njia njema. Wenzako tunatamani kurudi nyumbani jioni ikifika. Wewe usio kaza kukimbia nyumbani, hata kurudi nyumbani unakatisha kona. Kwa sababu unaona nikirudi nyumbani naenda kukona. Unakondeshwa kwa maneno. Haleluya. Na kuombea Mungu akusaidie wewe. Wenzako tumeshavuka. Kupata maisha haya ni gharama. Amen. Maisha ya amani, utulivu ni nini? Lazima wasikilize walio juu yako. Hutaki kuelewa. Unasema wana wivu. Wana wivu. Kwa mfano mimi hapa nipo nakuwa na wivu na wewe. Wa nini? Mimi nakuwa katika hali ya kujitoa sadaka, nikusaidie usipite babaya. Amen. Lakini ukiona kama nakuonea wivu, wewe haya. Nenda. Ukigongwa za kichwa, ukigongwa ukaona kizunguzungu, mwisho wa siku utaona kichina china, mwisho wa siku utaona kabulili hapa. Sasa ni wewe usaini uingie au ukimbie mbio. Ndio wengine zinawaokoa mbio. Amen. Zinawaokoa nini? Mbio. Utakutana na mwanamke anaitwa kasuku, sio mwanamke tena, kasuku. Inafika usiku anakuamsha. Kaa tuongee. Unajua mchana mimi sikukuelewa kabisa. Saa 6 ya usiku unaamshwa ili usemwe. Sio tena aongee na wewe vizuri, mpange mipango. Anakuamsha ili akuseme. Atakusema, atakusema. Unageukia huko maneno machafu. Unageukia huko maneno machafu. Unasema nikiondoka hapa mimi sirudi mimi. Unaweza ukasahau na nguo zako mwanaume. Unaweza ukasahau na nguo zako. Sicheze na kinywa cha mwanamke akiamua kuwa chiriku. Utasahau na nguo zako. Vijana mmupo, jitulize akili zenu. Haleluya. Kwa kuwa tunakumbuka kufufuka kwa Yesu, tabia njema ipokee. Ulimi mzuri pokea. Amen. Ulimi mzuri pokea. Matamshi mazuri kwa wanao na kwa mumeo na kwa mkeo pokea. Isifike mara unalani ndoa yako mwenyewe. Isifike mara kulani watoto wako mwenyewe. Haleluya. Leo tunaamini ya kwa Yesu kafufuka. Lakini kafufuka aliuawa na nani? Na wanadamu. Kilichofanya uawe ni kitu gani? Ni dhambi na uovu wa mwanadamu. Amen. Lakini huyo mwanadamu leo anamkubali Yesu kwa 100%? Hapana. Anasema yuko busy. Niko busy natafuta hela. Kana vijana ndo anabadilisha na miondoko kabisa. Anafanya hivi kabisa. Atafuta hela mwanangu. Unajua nini? Uzee nataka nivulie hata aliye kivulini uzee. Umebadilisha miondoko ya mwilini, miondoko ya tabia hujabadilika. Subutu. Hakuna kitakachobadilika hapo. Mtu akibadilika kitabia ndo amebadilika. Amen. Kama tabia haikubadilika, basi hakuna kinachoweza badilika kwake. Haleluya. Tazama, sasa ni mambo mapya. Ya kale amefanya nini? Ni kweli amepita. Huenda kwako bado ya kale hayajapita. Unayo. Ruhusu yapite. Pokea mapya sasa. Amen. Pokea mapya sasa. Nasema tena pokea. Naongea na wamama ambao mnasali.
Amina.
Mimi sina mpango na ambao hawasali. Maana sio kwenye mkutano wa nje, niko ndani. Naongea na mlioingia ndani. Wamama nyie mnategemewa kuitengeneza familia. Wamama wa Kitanzania mnategemewa kuziunda familia katika maadili. Sio baba. Wababa kwenye kutengeneza familia wao ni watoa mausia. Sasa mausia Yanatakiwa yaende kwa mtoto aliyetengenezwa na mwanamke. Amen. Ndio baba akitoa mausia yatapokelewa. Lakini kama huyu mtoto hakutengenezwa katika msingi wa utii wa kunyenyekea, baba ataongeje? Sababu kumbuke yeye upande wake ni kutoa nini? Mausia na misimamo. Basi mama ndio mtoa elimu, ndio mnaanza kumwambia sema baba, mtoto anasema baba, sema mama. Anayemfundisha mtoto nani? Mwalimu wa mtoto ni mama wa mtoto. Kwa mwalimu huyo akifundisha mtoto wake mambo yote, baadaye tena akaanza kusema mbwa, mtoto anajua ndio lugha hii, na akikua atawaita watoto wake mbwa. Amen. Si ndio amefunzwa? Amen. Litazame lijinga jinga lijinga jinga. Mtoto naye anajua kumbe lugha ukikasirika tumia lijinga jinga lijinga jinga. Amen. Na atawaambia wanaye, hasira ukaa kifuani pa mpumbavu.
Amen.
Usikubali kwa mpumbavu. Izuie hasira yako. Ibalance hasira yako. Nasema zuia hasira yako. Ibalance hasira yako. Say fire. Sasa hasira yako huwezi kuzuia, wewe inakuwaje? Eh? Kuna mtu anajisifu hapa, nikikasirika mimi natamani ardhi ipasuke, ipasuke nizame. Yaani natamani sijui nifanyeje, ninywe sumu. Wewe huo ni uchawi. Amen. Huo ni nini? Kama utawaka hasira mpaka utatamani ujue, huo ni uchawi. Umeshajiroga mwenyewe. Mwingine unasingizia, unajua mimi nasikia wakati niko tumboni mama alikuwa anakunywa sana ulanzi. Kwa ulanzi na hivi nahisi uliniharibu. Huku kuharibu ulanzi wa mama yako wewe. Wewe umeharibika kwa sababu ni mwingi wa matamaa. Amen. Kwa unapodhibitiwa katika tamaa unakasirika. Usikasirike. Nasema tena usifanye nini? Usikasirike. Na kama utaweza hesabu kabisa, dakika 2 naweza kukasirika. Ifuatayo ya tatu na achana, huu ni upuzi. Amen. Lakini sio unakaza tu mpaka sura inaanza kuwa nyeusi, mpaka sura maskini wa Mungu inaanza kutokukolea mafuta. Shida nini? Ni hasira imekaa huko ndani. Utapaka mafuta makopo na makopo. Utakuwa unaonyesha kopo hili linafika nusu unasema haya hayatoshi. Unaonyesha kopo hili linafika nusu unasema haya hayatoshi. Paka mikorogo yote utashangaa inadunda. Nini? Hasira iliyoko ndani inafukuza nuru. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Hivi si unanielewa kitu hichi? Wewe kasirikaga sana, utazeka mapema. Ukijifanya ni mwenye makasiriko sana, utazeka mapema. Na hata kama hujazeka mapema, basi utajikuta ni mtu unayekosa nuru mara kwa mara. Utakosa nuru mara kwa mara. Pigie Yesu makofi. Sasa mimi nipo kukushauri ili ifahamike kuwa kweli una familia yenye amani, itengeneze amani nyumbani mwako mwenyewe.
Amina.
Usingoje jirani yako aje atengeneze kwako. Mwenyewe ndiye chanzo cha kutengeneza amani nyumbani mwako.
Amina.
Unaweza kutengeneza amani na furaha nyumbani mwako. Unaweza kutengeneza utulivu nyumbani mwako. Acha kuwaita watoto wako mbwa. Acha kumuita mume wako hamna kitu. Usimwite mume wako hamna kitu. Amen. Usimwite mume wako, narudia tena, hamna kitu. Lugha ziko nyingi za kuzungumza. Amen. Tena nzuri na zenye kuleta maana. Lugha ziko nyingi. Na ikemea roho ambayo ndani yako inakuendesha. Mtikise mwenzako mwambie amka. Mimi leo nimetumwa nikwambie tu, sijajua nani namlenga hivi.
Amina.
Jitahidi kubariki wanao. Jitahidi kubariki ndoa yako. Hata kama unaona kabisa umeichoka, nisikufiche, wewe ndio upande wako unahisi umechoka. Uende upande wa pili na wenyewe wamechoka. Amen. Lakini kwa kuwa hamwezi ambiana, basi unapaswa kuirenew ndoa yako mwenyewe, unapaswa kuirenew familia yako mwenyewe ikawa na amani.
Utarenew vipi? Utakapoanza kukataa. Nakataa mafarakano. Nakataa mafarakano kwenye nyumba hii. Nakataa magomvi. Nakataa machukizo kwenye familia hii. Na Mungu atakusaidia.
Amen.
Pigie Bwana makofi mengi. Lakini kama utaona huu ni ujinga, utaendelea kuona familia za wengine, utakuwa mtoa hadithi wa familia za wengine ziko vizuri, wengine sijui wengine wamebahatika bahatikaje. Usifikiri wapitii, wanapitia, ila wameamua kucontrol hasira zao, wameamua kucontrol maghadhabu yao, wamejituliza.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa kabinti kadogo tu, kabinti kadogo tu, miaka 18, ukimuuliza huyu mchumba ni wangapi? Ni wa 46. Mpaka kaja kaolewa ni leo. Watafika 200. Amen. Mpaka kaja kuolewa 200 wamefika. Kwa sababu kama maana wakimwambia tu bwana, unajua bwana we bwana, mimi bwana hizi nguo unazovaa si bwana umekutana labda kama mwanaume kidogo kwa kuna matumalezi. Amen. Kwa hiyo umeanza kunipa sababu, umenichoka. Uniambie tu kama umenichoka, uniambie. Tunaonyana, tunaelekezana. Pokea ujumbe huo kwanza. Ami basi, kama ndio hivyo basi. Hebu niambie hapo, tutegemee ndoa. Na mama nyumbani, mama ambaye ni mamake amesikika akisema, mimi sitaki mwanangu mtu akunyanyase, asikunyanyase. Mtu akikuzingua nyumbani papo, chumba chako bado kipo. Wewe unaweka chumba cha binti yako cha nini? Akishaenda na ameenda. Unaweka lichumba, una mpango wa kumrudisha nini? Funga lichumba hilo, weka mtu mwingine kwenye chumba chake. Na wewe binti ukiona mamako ukifika na kwambia chumba chako kipo, kina kila kitu na midoli ni ipo. Mwambie mama unitaki mimi. Mako nataka nirudi humu ndani tena niendelee kusema mama naomba hiki, mama naomba hiki. Mwambie tafadhali naomba uniage vizuri. Na humu weka mtu mwingine. Nikija mimi hata sebuleni nitalala, si nyumbani? Sebuleni nitalala, hata jikoni si nyumbani nitalala. Na wewe unafurahia mama nakuaminia mama, kakuwekea chumba mpaka saizi. Changamka, usije ukarudi. Usije ukarudi wapi? Nyuma. Haleluya. Wewe una bwana wako, wanakwambia tumekuwekea chumba unafurahia. Wewe mzima wewe. Anakuuliza wewe mzima, kwa mama mpo? Hiyo ni hali halisi.
Hapana.
Pana matatizo hapo. Ngoja tu niwasaidie kumsemea. Haleluya. Unaweka cha nini? Sikaenda akakuwa kameenda. Akija sebule ipo. Atalala pale. Haleluya.
Amina.
Mbona makofi hamupigi? Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Tunayemwekea chumba chake ni yule ambaye hajaaga kwamba anaenda kutafuta. Haleluya. Aliyesema anaenda kutafuta, bye, katafute na ukafanikiwe. Haleluya. Amen. Aliyesema nimeolewa, nimepata mchumba, nimepata mchumba, mchumba na kufuli lake mbum, kaishi huko miaka yote. Usirudi hapa. Ukirudi hapa unakuja na sukari za kutusalimia, kutusabai wazazi. Kwisha. Amen. Na akirudi bila sukari muite, mwambie salamu zimeshaisha. Sukari, zawadi. Mimi muulize zawadi ziko wapi, ili kesho si akarudi mikono mitupu tena. Hautaki kusema nini? Kwa kama hajafanikiwa, alikuwa anaenda kutafuta. Ishara kwamba anatafuta ni kitu gani? Anaporudi sasa, anaenda na viberiti. Amen. Tunaelewana?
Amina.
Na anakuja na kitenge kidogo. Kitenge kama haja nacho basi mfuko, hata mfuko wa sukari wa 3000. Haiwezekani. Ujue humu ndani sasa kuna wapangaji wamepanga kwenye kichwa mwanangu. Inatakiwa kuwatimua mapema sana. Anaporudi nyumbani arudi na kitu. Tunaelewana?
Amina.
Ambaye arudi na kitu ni yule aliyetoka chuo. Huyo ndio ukimwona katoka chuo anakuleta mizawadi, kamata. Weka pale. Ulikuwa chuo, unatumia ada zangu, unatumia kila kitu changu, leo unaniletea zawadi. Vipi? Kuna nini hapa? Sasa ni mambo mengine sasa na yenyewe ni maajabu kabisa duniani hapa. Mwanae ametoka chuo anasema niko najibana bana za matumizi, niko najibana bana, kwa nikasema mama nikuletee zawadi. Unakubali kweli? Hey.
Amemkuta Juma Mbanano kule, ndiye amempa hizo. Bwana pewe sifa. Wewe mwanao ameenda chuo, ameenda na simu ya tochi, anarudi ana smartphone, macho matatu yanafanya fanya hivi, macho matatu, anajisnap. Ya, wameendelea. Watoto wa siku hizi wameendelea. We mama wewe kazinzi na katoto kale kazinzi. Maana kama mama zimo ungemwambia mwanangu hatukukupa smartphone ya macho matatu, tulikupa ya tochi. Kulikoni? Hii imetoka wapi? Lakini wewe ajabu akasema, na nisimwingilie uhuru wake. Nimsemege uhuru ukizidi kuna kukupeleka vichakani. Uhuru ukizidi unaweza kukupeleka shimo, unaweza kukupeleka kaburini kabisa.
Amen.
Amen.
Amina.
Hivi umeona sasa hivi wazee wanakufa? Tuzee na tumeinama tu pale pale, hey, poleni. Poleni, kapo kanatwanga miaka mingine 20 mbele. Lakini vijana kidogo tu mbo. Kama kideri, kijana tu mbo. Yaani ukivuka 40 wewe ndio kamanda. Yaani ukikosa kosa kudedi kwenye 40, unasubiri kwenye 50. Ukikosa kosa kwenye 50 60 ukabati, unasubiri kwenye 52, 53 hapo unaweza kaondoka. Ukiona mtu kavuta mpaka 60, huyu anaweza katoboa mpaka 70.
Amen.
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 Ukiona mtu kapiga 70 mba, unaweza kushangaa anachungulia 85 90. Amen.
Amina.
Anakuwinda shetani penye 25 25 hapo. Ukikosa kosa pale unafanya mjanja pale. Mimi ndio brother man. Mimi ndio sister du. Sister du. Wa wapi? We Beyonce hapa. Eh? We Michael Jackson. Kamuulize yuko wapi? Hallelujah.
Amen.
Kikija kipodozi kasema mnihamishe pua ichongoke, iende mbele, iende mbele. Naona kama imekuwa pana pana. Wewe mshukuru Mungu, Mungu amekupa pua pana zinavuta hewa vizuri. Mshukuru Bwana amekupa pua pana zinavuta hewa vizuri, hakuna shida. Mungu amekupa pua imechongoka ili iweze kuzuia wadudu, ivute hewa safi. Wewe unasema yani mimi ingefanyika hivi. Ili ibenuke iende wapi wewe tipa? Ibenuke iende wapi? Tipa wewe ni tipa la mchanga wewe. Yaani mnamkosoa Mungu vitu vya ajabu ajabu nyinyi. Yaani mimi yani ningekuwa kama fulani, nibebenuke niende kule. Wapi? Kupiga pasi shwa, sema asante Bwana. Ukiona Mungu amekupeleka hivi, sema asante Bwana. Ukiona Mungu amekufanya unenepe kwenda mbele, asante Bwana. Ukiona Mungu amekupa na kitambi, wewe sema asante Bwana, kuna waliokosa. Shukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa wewe toka umesikia tu mwanamke gani una kitambi? Mimi nataka kipotabo. Kipotabo na yenyewe zilipendwa. Tumesikia tangu zamani kipotabo, kipotabo, kibanzi. Tumesikia tangu zamani. Amen. Wewe unayekutana naye maadamu unaona amani ipo, nenda. Amen. Ishi. Hallelujah.
Amina.
Ukisema nataka endisa mwa watakunoa meno hapo. Endisa watakunoa meno hao wewe. Amen. Nataka mrefu mrefu aliyejazi atakutwanga za utozo utafariki wewe. Oho. Bwana akusaidie. Mungu akupe kitu cha kuweza kuenda nacho njia moja. Na kama ndio ulijipatia mwenyewe, kwa maana nacho ni furushi lako. Bwana akupe ujasiri. Maombi itakayo kuombea Mungu akupe ujasiri, akupe uthubutu, akupe kuweza.
Amina.
Binadamu wote wana matatizo. Huyu ana mekundu, ana ya kijani, huyu ana ya blue, huyu ana ya njano. Kila mwanadamu unayemwona wewe ana matatizo yake. Tumetofautiana tu spidi ya matatizo. Haleluya. Spidi ya nini? Amen. Kuna wengine tatizo lake sio pesa, ni hapa. Mwingine tatizo lake sio hapa, ni mchafu. Mwingine tatizo lake sio uchafu, ni kupika. Ugali lazima upike mbichi. Mwingine tatizo lake sio kupika, kupika yuko vizuri, ila haogi. Haleluya. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Kwa kuwa Pasaka hii ni ufufuo, ukafufuke kwa kila kitu. Amen. Amen. Mama kiwai, niko busy na kazi. Kwa baba mara mbili wanaoga ambao wana kazi, wewe chafu tu hapo usituchanganye. Amen. Wewe asubuhi unapoenda kazi si uoge. Amen. Amen. Sasa Mama, maji unakutana nayo asubuhi kwa asubuhi, jioni unanawa. Tutegemee tuna mama atakayesafisha watoto hapa nyumbani. Tutegemee tutakuwa na mama atakayesafisha watoto hapa nyumbani, ambaye akioga asubuhi ni kwa asubuhi, na hapo ni mwendo wa kupasha maji ndoo nzima, na anajikanda. Anaoga ni maji ya moto, anajikanda. Huyu ukimwambia gesi imeisha, mvua nje inanyosha pale na mkao umeelewana, mtaelewana mda. Ataenda bila kuoga, nakwambia. Ataenda bila kuoga, atanawa usoni mwendo. Alafu ni mwanamke eti ni superwoman. Wewe ni super, sio superwoman, ni super wa uchafu.
Sema baba.
Leo ni Pasaka. Pasaka hii kusaidie.
Amen.
Mimi sijui kama tunaelewana. Wewe usiponielewa ujue nipo kwa ajili ya wewe wa nyuma yako.
Amina.
Wewe kaa hivyo usiponielewa.
Amen.
Kwa sababu najua sijaumbwa ili kila mtu anielewe.
Amen.
Sina akili hiyo kwamba kila mtu atanielewa. Haka najua wako watakaonielewa, wako ambao watanielewa.
Amen.
Sasa unakutana na mtu yenda na bo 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 bo, lakini ukienda nyumbani maskini wa Mungu, visepe sio visepe, mafundo sio mafundo, mifurushi sio mifurushi, ameirundika kushoto na kulia. Shangazi kaja jana ndio makosa kwa na kiwanda chesi wafunge kiwanda cha mashangazi jana. Kwa naomba ile kubwa kubwa la mzipo analifungua pa linakuwa liko hapa. Anajaza mule mikoronyoto mule, nguo za kushinda anajaza mule za watoto mule mle, na za kwake za kushinda mule mle. Anasema nitafua, kile kile jioni nitafua, kile nitafua, mimi nitafua, mimi nitafua. Uitwe tu Mwamvua wewe. Hakuna haja kuitwa Christina, tukuite Mwamvua. Amen.
Amen.
Au uitwe nitafua. Bwana pesa sana. Shida ipo.
Amina.
Wamama.
Tupo.
Sasa baba unakuta na baba mwingine mpole sasa. Anaogopa kinywa chako. Akisema tu sasa ndugu yangu hizi nguo zitafuliwa lini? Unasikia kazi za ndani? Kazi za ndani unasijua? Sisi kazi ni hebu usisahau kazi za nyumbani. Ni nyingi kazi za mama, ni nyingi kazi za mama, ni nyingi kazi za mama. Kwa hiyo usiniongeshe kabisa, mimi nimechoka na mimi ni binadamu. Baba wa watu huyo nyambu anaruka juu ya mifurushi nyambu. Mimi nakutimua. Na uchungaji wangu nakutimua. Nakwambia nakutimua uende kwenu. Tena nakuandikia barua, ni mchafu wa kurundika nguo chafu. Sijamkuta kwenye uzinzi, nimemkuta na marundo ya nguo, nikipumulia huku tabu, nikipumulia huku tabu. Jamani, mfundisheni mwezi mzima kufua ndo ajage. Simpi talaka, ni mke wangu, lakini ajifunze kufua. Huko kazi kubwa, ajifunze kufua, mpeni za kutosha. Ila akirudi hapa anajua kufua. Sasa siku hizi mwingine anasema mimi nafua. Ufui wewe. Mimi najua mbinu unayotumia. Unataka nikwambie?
Sema.
Unataka nikwambie?
Sema.
Wala unasema naomba kazi. Kazi yoyote hapa nyumbani. Naomba wengine mna namba zao za simu. Mmeandika wakufua. Wakufua kwa ngo, ngo. Nina nguo hapa nyumbani. Uje mara moja. Unampa fua uchafu wako, alafu hela unayompa 5,000. Ulivyokuwa huna adabu wewe. Unampa 5,000 mtu aliyetoa uchafu kwenye nguo zako. Lundo lomrundikia liko hapa. Kwa kuwa na maisha ya chini 5,000, 7,000. Umemaliza hapo. Na umetuna nawe kama bosi kweli. Wewe sio bosi, ni mvivu mmoja tu ajaye na aendelee. Haleluya. Na ukishamaliza hapo utaniambia. Ukijidanganya sasa sijui utampa na mfuko wa sukari. Na mfuko huu ukaja na watoto. 7,000 hii. Anaenda naye nyatu. Kwa kweli mama yule ni Mungu ana amekuteka ili uendelee kumfulia uchafu wake. Goma. Kuwafulia watu nguo sitaki. Mungu akufungulie milango ya fedha, ufanye kazi yako ya kujiajiri. Hiyo habari ya kwenda kumfulia mtu uchafu wake alafu ndo ndoa yake inapona, acha. Wewe mfuaji uwe na aibu. Anakutolea mpaka suruali za bwanake. Na unakubali, ungeomba tu bwana samahani. Hizi za watoto nafua, ila za kwako na mume wako sifui.
Nataka hela baba.
Unataka hela hutaki? Mwambie hela ya namna hii, mimi nipo tu za watoto. Anayeweza kufua zote tafuta mtu mwingine. Basi nenda. Nenda, lakini umekuona kumekataa laana ya kufua mavazi ya ndoa ya mtu. Penye kupasi na penye dada, dada, dada. Pasi. Mpase baba.
Sasa umuandae vizuri. Huyu dada ndo wa kuandaa nguo vizuri. Yaani nguo ya mamako andae dada vizuri. Hello. Alafu anasema wanaume ni mbwa, wanaume wote ni mbwa. Yaani anatembea mpaka na mfanyakazi wangu wa ndani. Unataka tembea na mfanyakazi wa wapi? Wa nje. Wa ndani humo ndio mzuri, si ndio unampa dada kila siku dada. Mwanaume anasema, "He? Huyu dada. Chakula tayari, lete." Tukumehamisha station. Nini mama? Niko naangalia mchezo, tamthilia. Tamthilia inaanza saa 2:30. Tamthilia. Kwa dada ndo alete chakula pale. Mpaka kochi linaanza kuchubuka, unajifikisha fikisha tu hapo hapo. Kwa Pasaka hii ukapone. Mwandalie mume wako chakula wewe, acha uvivu. Labda kwa sababu umejipanga kuagana naye. Kwa sababu kuna watu umejipanga kuagana na waume zao, hata kama akienda mwache aende. Sasa hakuna atakayempata huko mjini. Nikwambie, wote watakuwa kimbunga. Wakusema mama fulani tukae tu tuishi mama, tukae tuishi. Hamna. Utakuta kapasua vichwa. Amen. Utakuta na nini? Wa mama. Dada. Hivi kuwa na mfanyakazi na kweli ni dhambi. Hivi wafanyakazi tunawaita kwa lengo la kufua nguo zetu au kwa lengo la kusaidia majukumu yale ya kuandaa watoto kidogo, kupika kidogo? Kuna majukumu mpaka ya kufua nguo zako. Nawe mwanaume sasa, kama upo kijana hapa ndio nakabidi kanasema unitafute mfanyakazi, mwambie kazi gani? Na wewe utafanya ipi? Mimi si msaidizi, tusaidiane kutafuta hela. Na humu ndani mfanyakazi. Naambia sawa. Ukubaliane kwamba akifanya kazi vizuri nampa kiinua mgongo. Akubaliane kwamba akishafanya kazi mfanyakazi yule vizuri anapewa kiinua, asaini kwamba mpe kiinua mgongo. Asiulize ni cha namna gani. Kiwe cha asili kiinua. Tuone kama utasema utakaa na mfanyakazi wewe. Utakapojifanya mwamba, kama ndio kazi nafanya mwenyewe, najiweza mwenyewe, naweza, nitakuwa naweza 11 wai. Haleluya. Nyumba zenyewe za marumaru hizi, deki zenyewe kuna ubaridi, tuweke na kapeti, mnaweka na kapeti. Mwako kupiga deki ni sehemu chache, lakini ulivyojifanya tumechoka. Alafu na watafuta waganga, ndoa yangu iko hatiani, yaani kibinti niko na kile mwenyewe. Kuna vitu ulibuki. Mimi sio bure, kuna vitu mbongo za wanaume achana nazo. Amen. Yeye anakontra anasema dada nguo, ndo anaanua nguo. Nguo za mwanaume ndo anazishikashika binti anazianika. Anazishikashika binti anazianua. Wewe umeona zikunje, zikunje. Zigeuze. Na unamkemea, anasikia kabisa unamkemea. Hapa mwanamke halisi ni huyu. Huyu nimeoa pompompo huyu. Hili gobole hili. Mwanamke halisi ni huyu. Amen. Sasa wewe mfukuze uone. Amen. Unaweza ukashangaa kaenda kumpangia Chalinze. Alafu unaishi wewe naye Makambako. Biashara zinaanza kunoka za kwenda Dar es Salaam, Chalinze, Dar es Salaam, Chalinze. Haleluya. Siku ya siku mke wake kabisa. Kitakacho kujia mwanaume ni malaya tu, hata umpe nini, hata umpe nini hawashibi hawa. Una shida, unayo shida na hutaki kujitibu hiyo shida. Pokea uponyaji. Kuna watu wanataka kupokea uponyaji wa akili. Mishipi inaniuma, pokea uponyaji. Pamepona. Pokea uponyaji wa akili. Akili ikipona, nafsi imepona, uko safi. Zinapepesuka kwenye upepo, zinapepesuka kwenye haribika. Amen. Na wanaoumia watu wa Mungu niwaambieni, wanaoumia siku zote ni watoto. Watoto hawana uwezo tu kusema mnatuumiza nyinyi wazazi. Amen. Wanaoumia ni watoto. Sema, nimekwambiaje? Watoto hawana uwezo kusema mnatuumiza. Kama unaachana na huyo bwana na hauna watoto naye, ni simple tu. Amen. Lakini sio umefyatua, mfyatua wa kwanza, mfyatua wa pili, mfyatua wa tatu. Unasema tunaachana.
Ili kundi hili unafikiri nakuelewaje? Yaani mama angekuwa anakaa na baba vizuri, sisi tusingepata tabu. Yaani mama ndio wimbo wa watoto. Amen. Lakini wewe umeandika umesema pote ni mbali. Yesu akusaidie kwa Pasaka hii upone.
Amen. Amina.
Unajua ulitegemea unasema Yesu alikufa. Kwa jamani sisi tumepona. Tumepona. Tunaponaje bila kubadilika tabia? Tabia zetu zikichange tumepona.
Amina.
Wewe nikwambie, hiki kipindi hakikuwa na haja ya watu waseme nataka tu Mungu wangu ukipona ndio nitaamini Mungu yupo. Tulipaswa kuamini pasipo kupona mguu. Amen.
Amen.
Kwamba Mungu yupo na anatuona, tukawa na hofu ya nani? Ya Mungu. Na ukaishi katika hofu ya Mungu na Mungu akusaidia kuwa salama. Haleluya.
Amina.
Makambaku hii nimeisikia mwenyewe. Haitaki manabii, haitaki mitume, inataka wachungaji. Tena wachungaji si wa staili yangu hii. Hata mimi mwenyewe hapa mnanijaji. Amen. Mnataka mchungaji awe na suruali mpaka hapa mpaka huku. Huku yani iwe kama yani iwe kama mkungu lile lile kwenye mashine lile. Alafu koti liwage kwenye kora limekuwa limevivia kabisa jasho, maana yake navaa ni hilo hilo kila siku. Alafu kubwa natembea ni oversize. Jamani wapenda, Mungu ni mwema. Yaani ninapowahubiria mnioneage huruma. Subutu. Hatuna Yesu wa namna hiyo. Yesu alikwisha kutuonea huruma. Namuomba Mungu wanalia, wakasema wanajirokora nini na wenyewe hao? Kwani wamefanya nini? Kwa wanadamu wakawapa jina la warokore. Lakini kwenye Biblia hakuna urokore, kuna wokovu. Amen. Kwenye Bible kuna nini? Neno wokovu. Wanavaa dhahabu, unajua. Mafuta tu ya kwenda kumtia Yesu pale marihamu yalikuwa ni ya gharama vibaya mno. Amen. Hayo naambiwa ni manukato. Walikuwa wanaenda kumpaka nini? Manukato. Sasa manukato yanapakana kwa 200. Tuanzie tu spray tu ya kawaida inaanzia 5,000. Amen. Sasa manukato yenyewe original yana thamani kubwa. Haleluya. Ndio wanaenda kuimimina kwenye nini? Kwenye mwili wa Yesu. Na kabla hawajamimina hapo, kuna mtu alijitokeza pale. Akamtia Yesu mafuta miguuni pake ya thamani, mpaka Petro akajisikia wivu moyoni. Akasema mafuta tungeyauza alafu tuwagawie maskini. Sikia chuma ikaongea ikasema, maskini mlikuwa nao siku zote, hamkuwafanyia hayo. Mwache huyu mwanamke anifanyie hivyo mimi. Yesu angekataa vitu vya thamani na sisi tungekataa. Kwa kuwa alikubali vitu vya thamani kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na lazima tufanye na lazima tutembee hivyo. Haleluya. Kwa watu wa Mungu, kuwa na hela sio dhambi. Kumiliki dhahabu almasi sio dhambi. Kuning'iniza cheni ya dhahabu shingoni humo sio dhambi. Kwanza utakuwa umeondoa mikosi ya ukoo mzima, hujawahi kuvaa dhahabu. Amen. Tundika dhahabu. Ukimepata dhahabu, tundika mwanangu. Sema Yesu ni Bwana. Umesema dhahabu, fedha na dhahabu ni mali, tundika shingoni. Haleluya. Useme tu ni dhambi. Nani amesema dhambi? Nani kasema dhambi? Imeandikwa wapi? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sasa wamama kama nyinyi hapo, ukitundika shingoni mwa dhahabu kuna kosa? Mungu amekubariki, kuna kosa? Haleluya. Lakini kwa kuwa maandiko anakusomea mchungaji, wewe mwenyewe ni mvivu wa kusoma, ndio maana sasa unaona kweli ni dhambi. Sio dhambi. Amen. Kuvaa vizuri, kuvaa dhahabu sio dhambi, bali ni nafasi na wakati umepata. Amen. Usilazimishe kabla nafasi hujaipata, lakini nafasi ikifika tumia, maana ni wakati wako. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Sasa wewe umeolewa, ndio unaolewa, si umefanya nini? Aya, mna hela, unasema tutafute tu hata hizi pete za bati. Mimi madhabahuni kwangu nakutimua nazo. Mungu amenishuhudia kabisa mna hela. Katengeneze, kama hujaleta dhahabu, katengeneze basi hata gold, tulete hata nani? Silver hapa iliyo safi. Amen. Sio tu mabati amepita na nani hapa, nani wale? Wa mashuka wale. Naomba njoo, njoo. Tena uende hata dukani. Njoo, njoo. Nipime pime ambazo zinanifaa. Inanifaa. Inatosha hata hii. Ni anasa, ni anasa. Ukajua ni urokole. Ule ni uenda wazimu. Amen. Ni uenda Mungu Mwenyewe anataka kula vizuri, Mungu mwenyewe anataka kuvaa vizuri, Mungu mwenyewe anataka kuwa msafi, yani watu wake wawe wasafi. Usikajifanya tunagaragara kwenye vumbi, mimi hata nisipooga. Mungu anaangalia moyo. Sisi hatuangalii moyo, tunaangalia muonekano.
Amina.
Si unasema umeokoka? Sawa, sisi ili tujue kabisa Mungu sana angalia moyo Mungu. Tunamwachia Mungu angalie moyo. Lakini sisi ambao unatakiwa tushawishi kwamba umeokoka, tutaangalia kuanzia muonekano wako, umeokoka. Tukiona ufui, wokovu hapo hamna. Waliokoka ni wasafi wa ndani mpaka wapi? Labda niwaambie tabia ya mtakatifu, mtu aliyeokoka ni msafi rohoni mpaka wapi? Habakishi uchafu nje, anakuwa complete ndani mpaka wapi? Kwa ukimwona mtu ameokoka, mwilini mchafu, rohoni anasema mtakatifu, uwe na mashaka. Uwe unaweza ukashangaa ni mnung'unikaji.